Pole pole, ameshaamka mzee. Kifua kifua kamata tajijuu.
Mzashaamka. Ah,
Hmm? Asharamuka kukamata tajijuu.
mama mama iko wapi?
Mama amelala labda, lakini mzee ameshaamka.
Ako wapi?
Ako barazani.
Nakufa.
Jifundishe kwenye napita pita, wewe tafuta njia ya kwenda.
Ona, nenda uniangalizie kiti ambacho amekaa yeko, afu kuna niambie. Fanya mbio.
Ah, ako kwa kiti cha pale pale, hapo kwa kiti cha pale.
Sema polepole basi.
Ende sasa mbio mbio hatasimama. Ende.
Papa, Mungu wangu ataniua.
Sasa
Wewe sheria hapa za nyumbani hauzijui?
mzee mzee,
Kwani umefungulia nini? Na wewe kukataza kama akenda kuzerera huko usifungue mlango. Eh?
mzee nataka nisamee.
Umesubiri nimeingia ndani kupumzika, alafu ili sikuoneni, niko dirishani nachungulia vizuri unavyomfungulia.
Nisamee mzee, nisamee.
Alafu sana sana chungo kuona kirafiki naye. Ole wako. Sheria za hapa kwangu, mtoto wa kila kuzerera akija nimeshafunga mlango, hapana kumfungulia. Umesikia?
Nisikie?
Usirudi tena, ndio mwanzo na mwisho.
Sawa?
Akikwambia hivi nifungulie, mzee amekataa. Mpigie mwenyewe simu aje atakufungulia mwenyewe. Afu ni nitakachomfanya. Sasa wewe umekuwa wapi? Siku nakuuliza wewe, umekuwa wapi?
Kwani nimeenda kumwangalia rafiki
Wewe kila siku unakwenda kumwangalia tu rafiki yako. Mbona wewe rafiki yako aje kuangalia yako?
nakuogopa.
Au nini inakuwa ni kizingishio? Huyo rafiki yako nani?
Anaishi
Aishi utelele. Astaghfirullah. Kwa hiyo iwe mwanzo na mwisho, usirudi tena. Kwanza utoke hapa kwa ruksa yangu. Ina maana wewe unakuwa nikienda tu msikitini kupumzika ndani, wewe unashika njia unaondoka. Nikitoka kwa shughuli zangu unashika njia unaondoka. Kwa hiyo nikirudia tena kukuona hiyo tabia, nitakupiga. Umeona njoo? Kabisa. Usirudi tena. Sheria hapa kwangu nasikia ubodo. Hapa kwangu nikishafunga mlango, hapana kufungua.
Sawa mzee.
Unapaswa uangalie shughuli zako, kazi zako zote na ufuate maamrisho ambayo bosi wako anakwambia.
Sawa.
Uzingatie sheria, la sivyo hapo nitakufukuza.
Sawa. Nasikia mzee.
Usirudi tena.
Sitarudi.
Ah, sawa, nenda.
Sawa.
Ah, sawa.
Asante.
Bye. Na wewe tena nikuone tena unarudia tena. Sababu wewe kuna siku nitakuja kukuvunja mguu. Wao unaangalia pumbavu.
We subiri nikwambie, mimi ule mtoto mwanamke ule hanijui, asijifanye ameshazoea umalaya, sio mume wangu mimi. Hey, hey. Mbona nitamkatisha vizaka na visu? Hey. Yeah? Mimi nishasikia habari zake tu nyingi tu sana sana. Alafu mimi asinitele ule mwenye umeweka mapengo, tamuonesha. Hey. Ule Laila, ule ni mtoto mdogo sana kwangu, ni mtoto mdogo sana sana, yaani hata kwenye kitanga changu cha mkono haenei, nitamfinya kama kisanya.
Salamu alaikum.
Hanijui kweli,
Salamu alaikum.
hanijui. Wewe subiri, mimi nitamuonesha. Asijifanye shazoea kuiba waume za watu. Eh. Ile vitu akavifanyia fasi nyingine, lakini sio kwangu mimi, sio kwangu.
Subhanallah.
Hey, hey. Sawa shogangu, wewe tutaonana, usijali. Tena akiendelea hivi nitamfanyia kigodoro.
Mwambie kwanza.
Nitamfanyia kigodoro, nitamvalia dera. Hey, hey.
Asubuhi tena kumkokororea wenzangu kwa hajui watu wa mtaani gisi tuko hapa hajui. Yes, anafanya mkuya kuya. Atakuya vizuri na atafika na atakipata pata cha moto. Sawa, wewe baadaye. Bye.
Hivyo mke wangu, haukusikia jinsi ninavyotoa salamu? Aya, umebaki unaongea, nimeikaa. Huoni kama mume wako niko hapa?
Sasa wewe unataka mimi nifanye nini?
Ufanye nini?
Ulisikia mimi niko rorashe kila ukifika nikuingize kwa nyumbani yako pa kukaa unapajua.
Hapana, kuwa na adabu bwana. Kuwa na adabu. Aje sasa?
Kila kitu ndani unakijua. Sasa unataka mimi nifanye nini?
Mimi mume wako naingia natoa salamu huko tu kwenye simu. Kwenye simu tu umbea umbea tu ndio umekutawala.
Sasa ulitaka nikate simu nikusikilize wewe? Ulitaka nikate simu?
Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndio majibu mimi unanipa mimi.
Ulisikia nani umekutoka hapa?
Hivyo mwanamke, kwa nini hauna aibu? Wewe uwezi ukaona mume wako anaingia hapa anatoa salamu, upokee huko tu kwenye simu. Wewe ni simu tu, umbea umbea ndio umekutawala. Hadi na ikaa hapa ujizingue, hata mume wangu yuko hapa, acha nikate simu. Unaikalia unaongea umbea mbele yangu.
Sasa cha ajabu chenye ulikuja nacho ni kitu gani?
Ndio nini?
Kwani sikujua?
Sikiliza. Sikiliza nikwambie.
Kuingia kwako huko umebadilika.
Sikiliza nikwambie, mimi nimekuja na mboga nimetia hapo jikoni.
Sikujua ulivyo.
Sasa wewe ndio kanipikie, mimi nile nasikia njaa.
Mimi tena huko.
Wewe kwani mimi nimekuoa? Si nimekuoa wewe?
Sasa ulinioa nije kuja kwa mtumishi wako au nije kwa kijakazi wako?
Sikiliza nikwambie. Asili ya mwanamke kuolewa anajua ni kitu gani kinampeleka kwa mume wake.
Ah, wamewadanganya.
Wanawadanganya.
Wanawadanganya tu sana. Sasa kwa taarifa yako sasa nikwambie.
Wanawadanganya.
Kwa taarifa yako mimi hapa nimeshashiba, sio ndo na njaa.
Subhanallah.
Kama kina kunyongotoa mo cha estoma huo.
La ilaha illallah. Astaghfirullah, astaghfirullah.
Kama kina kusukutua. Nyanyuka hapo unaeneza kila kitu. Eh baba, unaeneza kila kitu.
Hakika wewe sio mwanamke wewe.
Jiko ni lako, nyumba yote kila kitu unakielewa ndani. Nenda kapike.
Sawa. Mimi naenda kupika ila ujue.
Kupika mimi hapa ndo siwezi.
Ila ujue.
Nimeshashiba saa hizi ndo unajiletesha na mashetani niingie jikoni jana.
Sikiliza nikwambie.
Nimeshakoga, nimeshafanya nini hapa?
Sikiliza nikwambie.
Siwezi kuingia moshi.
Kama huna heshima na mume wako, kama unajua peponi wewe uioni, kwa sababu mimi mfungo wako ndio ninao.
Kama iko mikono yako ndo utaniziwia kwa mlango nisiingie.
Sawa.
Lakini kama pepo anatoa Mwenyezi Mungu itaingia.
Endelea. Haina shida, wewe endelea tu. Mimi nakwenda kupika, haina shida.
Nenda zako huko usinizingue mimi hapa.
Sawa. Sawa.
Nishazinguka na nataka kuletea zako.